Mwanamke.
Nimefanya nini?
Mimi unaita kazi ya mwanamke?
Tumeishi miaka 4.
Unaniita
Babe. Umeamua
huyu ni Olimore kotea. Huyu ni nani?
kunigonga juu ya huyu mwanamke.
Nataka Quest nini hizi ni nini hizi ni takataka gani hizi? Huyu ni Olimoreko. Hii ni takataka gani unaniletea? Hizi ni nini?
Sikia mimi babe, hakuna mtu mwingine utakuja kusikia. Please, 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 clear.
Ni kwa nini akiwa kai?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Acha tuone kama ni couple.
Tuongoze.
Hai, habari zenu?
Mzuri.
Niwaulize hii line yenu unaweza pata ka bed sitter hivi?
Bed sitter. Kuna bed sitter huku kweli? Labda ukiteremka hivi unaweza pata.
Labda yeah.
Na hii barabara hii side ya left ama ya right?
Sijui sana, sisi tumetoka straight tu.
Oh, straight tu.
Utapata.
Oh, sawa, asanteni. Okay, na kitu ingine by the way, mimi naitwa Suzy na leo niko kwa street, naomba if you can subscribe to my YouTube channel kindly. Naitwa Suzy Vibes.
Tena umetuuliza mambo ya nyumba madam.
Ni mambo ya nyumba lakini juu nimeona nyinyi mko na roho safi tu. You can support me to my YouTube channel.
YouTube yako inasema nini?
Yeah, inaitwa ya Suzy Vibes. It's all about vibes from the street. Hata mkiangalia huko mbele mtaona tuna record.
Na mbona una record na hujatuambia?
Oh, so
Okay, poleni. Ni vile tu nilikuwa nataka kama nitabahatisha tu. Pole kama nimerecord bila kuwaambia.
Unajua si vizuri kwa sababu ungetuuliza tu kwanza.
Record na record ni nini? Conversation yetu imekuja aje ndio tufike kwa kamera?
Okay, poleni, naweza toa hiyo part, haina shida. But huwa tunataka kuonyesha watu how we have started this journey, ndio mtu akubali kusubscribe to my YouTube channel.
Oh, ni sawa.
Si ati ni kitu mbaya, you can look what I'm doing. Mtapenda tu.
Mtu anakuja na mambo zake.
Ni sawa. Umesema unajiita nani?
Suzy Vibes.
Si yake tu iko poa.
Sijui kama niko na
Hata tu subscribe, to support. Imagine na hii Januari yote, ona vile jua vile imewaka. Na nita appreciate tu sana.
Siku hizi na yangu kama haina bado.
Suzy Vibe.
Unaweza subscribe baadaye ukifika nyumbani.
Okay, sio ukiwa nayo hiyo account mimi niko nayo.
Haina shida, I appreciate.
Taenda
Umesema
Suzy Vibes na you uweke space. Suzy ni double Z.
Suzy double Z.
Uchunge siku hizi watu wanajifanya wazuri, naweza chukua simu yako.
Y space vibes.
Vibes. Siku hizi si kuzuri unajua.
Vibes ni V I C Y V I.
VI. Aha.
Ndio hii hapa juu.
Oh, Suzy Vibes.
Unafanya nini YouTube? Wewe ni
Subscribe, si unaona?
Oh, subscribe.
msanii?
Ah, mimi si msanii. Nafanyanga tu mambo ya familia.
Oh, siko sawa.
Thank you so much. And when you go home, tell your friend to subscribe.
Basi.
Si ndio? You support me na muone ile kazi nafanya.
Ni sawa sawa.
Na ningetaka kujua kidogo, unajua hata mjaniambia jina. Unajua nitakuwa neighbor wenu very soon.
Unajua kwenye tunaishi kweli ndio uko ni yetu kweli.
Ukisikia mkiniambia ati location, okay, I'm sorry to say maybe mnaishi hii side imetoka. Si nimesema kuna vacant side, meaning ni si wa mbali na hapa.
Okay.
Oh. Sasa si tumekusubscribia tena majina zetu, kwani madam kunaenda aje sasa?
Ah, hakuna ubaya. Unajua si vibaya watu kujuana. Imagine mimi nimewambia vile naitwa na mmeona niko si ati kuna kitu mbaya nafanya.
Huyu madam anatuistia time. Hebu twende.
Ah, si mambo na kuwa
Tuko na haraka haki sana.
Hebu kwanza
Tuko na haraka.
ACR.
subscribe yangu.
Nita subscribe haina shida. Sasa unajua hata hujaniambia jina yako. Si unaona we are here to support each other.
Oh, by the way.
Okay. Mimi ni msanii.
Wewe ni msanii unaitwa nani?
I'm KK.
KK.
YouTube.
Unafanyanga wewe ni msanii unafanyanga nini?
Mimi msanii wa gospel.
Aha.
Niko na nyimbo huko kadhaa.
Za gospel unaweza tuguzie tu kadogo.
Yeah.
Unaweza kuweka kama at least watu wajue wa kusupport.
Mike tena.
Si nataka sauti yako wasikusikie.
Yeah, okay.
Ona your wife amenisupport. Si umesema ukienda nyumbani utanisubscribia. Mbona na mimi nisiambie watu wangu wa kusubscribe? We are here to help each other. Wewe leo ni sawa.
Ni sawa.
Ah, this is your babe. Huyu ni mtu wako?
Sky.
Ah, nikuuliza tu ni mtu wako?
Yeah.
Bwana yangu ya
Ni chef.
Bwana yako?
couples.
Yeah.
My God. Acha tumwambie tu kweli mimi kwa hiyo nini yangu inakuanga it's all about couple show. Hata couple show.
Kapo?
So hata nikiwaambia msubscribe nilikuwa nataka nijue kama if you are friends but nimesikia mmesema nyinyi ni couple. Hebu kwanza guzia watu waambie. Nataka watu wakusikie. Ka ngoma tu.
Okay, kwa uimbaji wangu. Ukienda YouTube yangu ni KK Kihara na najulikana kama msanii wa gospel.
Waangalie hapo.
Na kuna nyimbo zangu mingi Na kuna moja ya Kikuyu inaitwa Service no nginya tuthie. Service no nginya tuthie tukore Jesu niwe makanika mwega wa gutunyitia nati. Jesu niwe makanika mwega wa gutunyitia nati. Kuna ingine inaendanga Mwathani ndaĩkia mata marĩa ndũrĩte ngundĩtio nĩ ngoma atũraga hũraga kici aheaga mata maũru.
Ayaya.
Nyimbo mingi sana utabarikiwa pale.
Ayaya. People go and support KK, si ndio?
Unajua
Na nimesikia ngoma zako Tagoma hutiwa.
Mata Mwathani ndaĩkia mata ni mtu amekuwa amehuzunika sana na maisha yake.
Oh.
Kama mimi nimetaabika sana, so nikaweza kujielezea ni mambo mingi nimepitia.
Oh, mambo yenye umepitia ndio unaisema through song.
Na ujue uhusiano wako na Mungu unafaa kuwa ni kama ule wa boma. Kama mimi na huyu tukikosa kuaminiana, kuna mambo yenye itaenda mlama.
Wow. Wow, thank you so much. People are gonna support you and hata ukifika nyumbani upate bundles.
Ni kweli.
Hata mimi nitakusubscribe na your wife
Kuna wifi.
Nasema asante sana.
anaitwa aje?
My wife anaitwa Ann.
Mi naitwa Ann.
Ann. So Ann and KK.
KK. Yeah.
Okay, can you spare like 3 minutes, 'cause nimesikia nyinyi kuna vile tuna vibe nyinyi na nyinyi. Mimi na nyinyi. Eh? Kuna wasanii na kuna mtu mwingine hapa side ya show ya couple. So leo tuna vocha tunapeana ya 10,000. Kuna mtoto ameamka asubuhi akasema, "Suzy, just go to the street, appreciate these young couples. If you find they are loyal to each other, wape gift." I want na hii jua, najua hii jua ni kali.
Sana sana.
We are gifting 10,000 Kenya shillings. And na si hiyo peke yake, 10,000.
10,000.
Hizo ni chocha. Umetuambia wewe ni actor, tena umefika tena kuulizia nyumba, tena umetaka kutupia pesa.
I swear si chocha. Acha ni goja nikwambie.
Unatuchanganya.
10,000 itakufanyia nini mama?
Unajua, goja Ann, tuulize tu KK, tulia tu kidogo.
Itakufanyia.
Unajua kuna vile ninge approach niwaambie, "Hey, ndio hii 10K napeana." Hapana. Lazima ningejua if you guys are couple na nyinyi ni watu aina gani. Vile tu umenichukua tu uka take time. Unajua kusubscribe imenipea ile nini ya
Hata kuna masaa unatuistia tafadhali.
si mambo na kuwaste.
Hebu kidogo babe, hebu kidogo. Ati umesema hiyo 10K unatupea tukifanya nini?
Sasa hiyo tunafaa kuvibe na nyinyi, nijue uhusiano wenyu, you and your person, how do you guys live? Tu vibe tu dakika 3 pekee, then wazawadi.
Maisha yetu ya kuhusu nini?
Ah, si maisha yenu.
Yaani sasa
I want you to encourage people.
Tupatane kwa barabara na ufike kiwango.
kidogo, madam, unajua kuna ukora mingi inaendelea. Sasa sisi ati sijui tu vibe tupatie 10,000.
Hebu tuende.
Aje sasa?
Guy, tulieni. I swear, aki goja.
Anacheza.
I swear, bwana, I'm not joking.
Are you joking, madam?
Let me show you. Ama mniamini. Sikai kuwa napeana 10K.
Tukuamini nini? Okay, 10K na nini?
Iko wapi? Acha tuonyeshe iko wapi, iko wapi hiyo 10K?
Ni ya nini?
Kidogo tu tusikie hiyo 10K
Wenyewe.
Tumefanyia nini?
iko wapi?
Si sikia.
Mara anatafuta nyumba, mara ako YouTube, mara tena atupatie 10K.
Acha niwaambie.
She's complicated somehow.
Ndio hii.
Oh.
Wow.
Wow.
Oh, wow.
Oh.
Hamwezi niamini kama sijaonyesha.
We, kuna
Okay, sasa
Ah, wacha niwaambie, unajua hakuna vile unaweza patana na watu waambie, "Okay, mi napeana 10K."
ukora mingi sana inaendelea.
Hapana. You have to do like a test to know, ah, ni watu aina gani. Ah, watu unaweza wapea do. Maybe your friends, maybe, na hii si mambo ya friends, lazima tupee couples. Juu watu wanasemanga, "Oh, huku nje hakuna true love." Si ndio? So it's like tunataka kueducate watu that true love still exists.
On my side it's true.
Sawa.
Tunaweza songa pale, sitaki mchomeke na jua.
Sawa, sawa, sawa.
Eh.
Tunasonga ama tunaenda? Sio ulikubaki.
Na umesema hiyo 10K unatupatia.
Nawapea, si nimewaonyesha. Hiyo nao lazima niwapee.
Tumeona?
So mlikuwa mnatoka hapa mnaenda mama tuzunguke kama hivi.
Na sasa
Tuna vibe kidogo.
unamweka mic bado wewe baki bila. Unasema wewe ni
Sauti yangu mimi nayo, sauti nilibarikiwa nayo.
Okay.
Sawa, ni sawa.
Tusonge hapa, sitaki mchomeke na jua. So mlikuwa mnatoka.
My wife amekuwa chini kidogo, kama tumekuwa na muda mgumu sana, tumekuwa kupumzisha mamake.
Oh, sorry for that.
So we are just walking to relax our minds.
Sorry for that. So umesema acha nipeleke my sweetheart mahali at least tusonge hapa.
Tumtembeze tu. We have
Oh, and it's a good thing. Unajua bado nature kuna vile huwa ina clear mind. Wow. So mnaenda ka picnic hivi ama ni kutembea tu?
Tulikuwa tu tunatembea, tuko na shughuli tuko nayo, mambo ni mingi. Venye amekwambia kuna msiba inaendelea, so mambo ni mingi. Kuna mahali tumefika. So na tulikuwa
mpaka nimuonyeshe kwa upande huo nimesimama na yeye, sione amepotezwa, amepotea ama amepotelewa.
And it's a good
She's mine. I have to keep her.
Wow, we can even cry.
Ina
Kumbe kuna wanaume tu wazuri. Yani you're spending time like to appreciate this lady, aone at least hayuko peke yake na dunia haijaisha. Si ni kweli? We are sorry for that and we pray Mungu atakupea peace of mind. Sasa hiyo 10K unaona Mungu tu amesema mtoto wangu umelia sana, wacha tu nikusurprise.
Enyewe hata nasema tu ni Mungu. Nasema ni Mungu. Enyewe God works in a miraculous way.
Unaaminiana na yeye hiyo 10K kweli atatupea?
Yeah. Atatupea. Si tumeiona bibi. Hiyo tumeiona. Acha tu tumwamini.
How do you know atatupea?
Sasa ona nyinyi mko wawili. Si hata nikiweza taka kuhepa simu nachukua tu simu.
Na unaona tuko na mpango ya hiyo pesa.
Siwezi kuwa ati ni mko hapa kwa street. Even people know me kwa hii street. Wanajuanga huwa na zawadi tu watu.
Kwa hivyo nyumba
Na sijai kuona.
Mbona hujai niona?
Sijawahi kuona. Si hata na mara kadhaa napitanga hii barabara na sijai
Why? Acha
Kwanza kwa msimu huu tumekuwa
kuona.
nikwambie time yako na mimi kumeet, Mungu alikuwa amesema not this time.
na uombolezi.
Alikuwa amemark ni date hii mwezi wa Januari, hapo ndo mnapatana na Suzy.
Enyewe Mungu kai. Enyewe Mungu aki kai 10,000 tumekuwa na mambo mingi. Enyewe ni Mungu tu.
By the way, naweza tuokolea kubajetia mtoto kidogo.
Yes. Muta ngoja. Nipelekeni tu pole pole. Kwani mko na katoto?
Why?
Nilikwambia huyu ni bwana yangu. We are couples.
We have 4 years
Ni sisi ni familia.
4 year old baby in marriage.
in marriage, yes. In marriage, katoto ketu kako na miaka 2 sasa. Grace yako na miaka 2.
Ni 2 years, alifikisha 2 years.
Yeah.
2 years. Unakaa very young. Unakaa una glow.
Ile tu.
Ni favor ya God.
Unakaa tu vizuri.
Ni favor ya Mungu.
Na ni hiyo roho yako safi.
Na kwa
Unaona hiyo ukikuwa na roho safi, Mungu tu naye anakureward, anasema this girl, wacha tu ni mazuri.
Naweza sema ni favor ya Mungu.
Mr.
Asante.
KK and Madam Ann, muli meet wapi?
yes.
How did you guys meet? Muli meet wapi? At least tujue your history. Alafu mwangalie mnakaa vizuri walai. Walai.
Naweza kuelezea.
Yeah.
Kaeni hivi watu waone.
Kwa sababu it's a long journey, it's a big journey.
Make it short.
KK tulipatana na yeye church. Mimi nakuanga praise and worship.
Wow.
Nakuanga praise and worship. Na KK alijoin kanisa yetu. So unajua obvious mtu akikuja kanisa wageni wanaambiwa simameni salimianeni. I was like, huyu hata nikiwa praise and worship unaona mgeni pale, nikaona wow. Mtu ako na courage, unaona mtu amejipresent, hata hakuwa anaogopa watu despite ni alikuwa mgeni, unaona.
Ni mgeni.
So voice yake nini, I was like.
Okay. Does it mean okay, vile tu nimeona unasema, hey God. Those are signs. You're talking to me.
Okay,
Okay.
naweza sema
Hebu nikukate kidogo kwa sababu kuna mambo yenye alikuja kunielezea nyuma yenye ili happen kwake ndio ili happen kwangu.
What?
Kwa sababu niliposimama kanisani kwao, in fact nilikuwa nimemfuata yeye, hakujua.
No way!
Hakujua.
Na kwa nini hujaniambia? Aki babe.
Okay, nilimpata mahali I used to go to crusades. So nikamwona time alikuwa anaenda church na alikuwa anaishi area yenye nilikuwa naishi. So nikaona huyu dem kuna mahali nilimuona. Sasa nikafikiria si leo nifuate nione kanisa yenye anaendanga. Juu unaona ukifanya huduma za zingine kuna mtu unaona ako na psyche ya kenye unafanya.
Oh.
So hakuniona hiyo siku. I think so. Kwa sababu time nilienda kwao mimi nilikuwa na expect ni lazima tubaki wageni ama ni join kitu kidogo tu kwao nipate nafasi yake.
Nafasi.
So naye sijui time yenye alikuwa ameniona ama time yenye aliniona ndio.
Okay.
Yani, na kwa nini hujaniambia hiyo sasa?
Ngoja, Mr. KK.
Guy.
Yes.
Ulienda crusade, ukaona Madam Ann, ukaspot, ukajua anaendanga hii church.
Siku spot hiyo siku. So ni kupita alipita mahali naishingi. Kumbe church yao iko chini ya kwenye naishingi. Nami nikajua ni lazima nimfuate. Though crusade haikuwa yetu, hata si ya kanisa yao na haikuwa ya yangu.
Okay.
Nilikuwa naenda naitangwa usanii kwa mambo ya usanii.
Okay, ulikuwa umeenda kuperform.
Kuperform ya.
Lakini wacha niwaambie, mwanaume akipenda kitu walai. So ilibidi umechange kanisa ndo msome church moja ndo umanage kupata.
Nilikuwa nimeamua nita change kikiumana kiumane.
Ai, ai.
Kwa sababu kwa Mungu kuna vitu mzuri. Ukitaka bibi mwema, mke mwema.
Oh, so ndio maana ulikuwa na hiyo courage. No, hata nikwambie hiyo time nilishindwa, huyu mtu alikuwa na courage hata venye anasalimia watu, lakini kuna venye alikuwa Ananiangalia, obvious, unajua praise and worship tunakanga tu hapo mbele, so anasalimiana hivi and nikaona venye ameniangalia na venye lakini
Okay. Anashinda akiangalia hivi.
Kwa maisha yangu nilikuwa natamani sana mtu mwenye atakuwa ananifaa nikienda kuperform na yeye ananiunga mkono. Kama hata niunga mkono, we be one. Kama tunakuwa kitu, tuna perform kitu moja. So wakati nimuona anafanya hiyo praise team, kwa group ya praise team na mimi nafanyanga hiyo, nilitamani sana kumbe si dada tu wa kukaa kanisani. Nikajua nimepata aliyefaa.
Nimepata. Na wewe kama mwanaume ukasema liwe liwalo, afadhali niende aniambie no, but lazima nijitume.
In fact niligojea mpaka siku yenye nini masaa yenye kanisa iliisha, wageni wakaambiwa waache. Kumbe ndio atakuja kuniserve bado. Kajua mahali nilipoint pamejilete. Mungu naye ni nani?
Alikuletea, alikuandalia meza. Meza, full package.
Na ndio maana ulikuwa unaniangalia angalia hivyo.
Sana chama cha jiuza.
Aya, sawa.
Wow, okay, I've enjoyed with the fact that kila mmoja wenu kuna vile alikuwa na Acha ni I'm a prophet.
Na mbona tumekupea hii maneno yote? Wewe umetumwa na nani?
Wacha
Okay.
Aki.
nikwambie kuna mtu anakuanga tu na Mungu ni favor tu anakupeanga juu pale mlikuwa zile za hadi mnanishuku. Kwani watu wanakaa mimi tunakaa kuibia watu? Hamtaki
Okay.
Alafu
kunisikiza, lakini acha niwaambie nimefurahia vile nimesikia journey yenu, but you have been together for 4 years.
yeah,
Yeah.
Mtoto ako how old? 2 years.
2 years.
Anaitwa nani?
Anaitwa Grace.
Nataka kuongeza kingine lini?
Ni mambo yetu bwana. Siache kwanza tutulize mioyo.
Hiyo ni mambo yetu. Si umesikia hata
Ni vyema kusema okay, kama mimi ningetaka kuwa na
hiyo, unajua sasa kuongeza sisi tunapanga, inakwanga ni mipango ya Mungu.
Madam atuchunguza kimaisha.
wacha nikwambie si kuna kuanga sikia,
Atuchunguza kimaisha.
Hiyo ni mipango ya Mungu.
wacha nikwambie kuna ile mtu okay, hata unakuanga na ile unasemanga mimi ningetaka kuwa na hii, but Mungu tu wenye tutanibariki nao. Of course where you have a target ya kale karoom nimebakisha kama round kama ngapi, Mr. Keki wewe unataka kumrudisha mara ngapi huko?
Talingana.
Vile unazihesabu ni kama kwa zile za nani nani na nani
Hii mambo ni pole pole tu.
As venye tumesha kuambia hapo awali, tumekuwa tuna grief, tunakuwa na mambo mingi inaendelea, unaona.
Ni wangu.
Ndo tunasema wakati wa Mungu ukifika, jamani, tutaongeza mwingine.
Tutaongeza mwingine.
sawa na and you receive it.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Okay, ningetaka you tell people out there about, nataka tu encourage a young girl mwenye
Bado una record?
dakika 3 tuko dakika 1 imeisha tu sahi.
Yeah.
Madam ama mama, naweza kuita Mama Grace na Baba Grace. Nataka kuangalia ile kamera. Can you advise a young girl kuolewa?
Yeah.
Unaweza encourage mtu mwambie kwa kina ndoa ni kuzuri.
Kama uko
Na usimwelezee mambo yetu.
Okay, kama uko hapo unatamani ndoa, naweza sema marriage si mbaya. Marriage, despite kuna happiness, kuna challenges, though usiogope challenges. Marriage tena ni sweet ukiwa na the right person. Na pia mimi despite niko kwa marriage, huwa si encourage mtu kukaa ama kuvumilia. Kuna kitu inaitwa violence. Sitakwambia uvumilie mahali kuna violence, unachapwa, unapigwa. That's why nasema marriage ni sweet, more and more sweet ukiwa na the right person, mwenye mnaelewana, mna understandiana. Respect muhimu kwa marriage. Ukiwa na respect, marriage itadumu, mtakaa. Sisemi, yeah, we've been kwa marriage, okay, tumekuwa kwa marriage for 4 years. We've been together for 4 years. Na kuna panda na shuka bado. Kwa hivyo, kama uko hapo unataka kuingia kwa marriage, ingia tu, usiogope. Usisikie, oh, ni kubaya, oh. Ingia. Ingia kwa hiyo marriage, jione. Jione. Alafu we mwenyewe unaweza ijudge. But as for me, naweza advise ingia kwa marriage. Yeah.
Wow. Watu kwa kina ndoa ni kuzuri. Msitishwe ati uko hivi. Baba Grace, hata nataka uangalie ile kamera.
Yes.
Can you advise wanaume siku hizi hawataki kuoa kabisa. Sijui nini waliona kwa kina ndoa. Waambie kwa kina ndoa kuko aje.
Okay, on my side wacha nijiongee tu.
Sababu nilikuwa mbaya, nikapotelea kanisani.
Ulikuwa mbaya unamaanisha nini?
Nilikuwa mbaya kwa sababu sikuwa mtu mwenye anagependa ndoa, lakini Mungu ni mwema. Kati ya mambo yote yenye niliyafanya kwa ujana wangu, alikuja kunipea mpenzi mwenye mpaka wa leo na msifu yeye tu, kwa sababu mambo ni mingi yanapitiwa kwa ndoa, lakini langu niseme kwangu nilipata anayefaa, kwa sababu nilikuwa nimepalala, ungeniona nyama sikuwa nashikika. Sasa hii nimetunzwa, hata kama niyo challenge imemguza tu akaenda chini kidogo. Tulikuwa tunaendelea maisha mema. Mama alikuwa anakuja kwetu, naona vile my wife ana react kwake. Nikajua kumbe kuna utamu wa ndoa zingine tunazozisikia zisitufanye sisi tukaogopa. Kwa sababu mimi kama singekuwa na Ann ama huyu mke wangu, singekuwa mtu. Na wengi wamepotea kwa kuwa hawakamiliki kwa sababu ya kuwa na mabibi. Mimi nimekamilika, niseme hayo. Nimekamilika kwa sababu ya kuwa na mke na akakuwa ni yule wa wangu tu. Kumbe kuna mbavu ya mtu mahali ni mtu kujisahau. So usijisahau pahali popote ulipo, kuna mbavu yako na inakufaa.
Na yeye inakungoja.
Na inakugoja. Wengi waangamia. Wasichana siku hizi wengi wameenda wamekuwa mariri. Na bado alikuwa na mume wake. Wewe ulikataa ndio ulifanya huyo msichana akawa hivyo. So subiri Mungu ama usake kwa Mungu hata utapata.
Unaona kwa Mungu vile. Mungu tu kwani ulikuwa na face side gani ukiambia Mungu? Because alikuletea the full package, a smiling, a very beautiful wife.
Mungu hutimiza lile mtu hutamani kama liko kwa moyo wake. As my desire was to have a wife mwenye atakuwa na nipanga. Mimi sikuwahi vaa socks. Siku hizi natolea yangu socks. Sikuwahi vaa shati na vest. Sasa navaanga, unaona nikivaa nasikia niko sawa. Nikivaa nguo mara mbili inasikika hiyo boma sijatoka kwangu. Naeleweka sijatoka kwangu, lakini yeye alikuja akanifunza yale. Mimi sikuwa najua kuna vile mtu hubadilisha nguo. Naweza oga lakini sibadilishi, lakini wakati nilikuja nikapata.
Your wife Hey, akakwambia I have to change your wardrobe.
Nilivalishwa.
Wow.
So wakati mtu ako na upweke, ako na mambo mingi sana upitia. Sijui ulikuja ukanigeuzia maisha nikaelewa yaje. Kumbe maisha ni matamu.
Ni kutamu. Kwa kina ndoa siku hizi ni kutamu.
Na wengine wajinyonga wapotewa na maisha matamu.
Trust the process.
Ungekuwa wapi kama singekuwa?
Okay. Ningetaka kujua ni challenges gani huwa mna face and how do you overcome challenges hizi zenye muna maintain hiyo furaha, yani mnakaa tu vizuri, tuacha tu niwaambie. Do you face any challenges ama kina ndoa kwenyu ni mbona tukiomba tu Mungu anasema hakuna challenge? Do you face any challenges?
Yeah, challenges ziko. Kwa marriage kuna challenges mingi sana. Utapata KK, utampata
Si nitoanishe.
ameenda kazi. Sijui nani amemkasirisha huko, sijui nani ameshinda huko, amekuja mara amechoka, hataki story, hataki kuongea, and I'm like, kwani mimi ndo nilikukosea? I'm like, babe, si ukwe tu sawa, juu sasa si mimi nimekukosea. Ako leo sitaki mambo mingi. Ametulia, amenyamaza, and I'm like, nini inaendelea, unaona? So huwezi jua ni nini inaendelea hapo. Alafu challenge ingine yenye iko ni communication. Maybe simu, unapata kazi yake mara mingi ana deal na simu, na ninamwambianga mara mingi simu, ambia watu ama client masaa ya kazi na ukifunga kazi, juu utapata anapigiwa pigiwa simu alafu ananiambia hiyo ni simu ya kazi kidogo tu, hiyo ni simu ya kazi, and I'm like, juu na trust mume wangu sana na siwezi shinda nimeshikashika simu yake na mtrust tu, ni simu za kazi. So kama binadamu tu pia utataka kujua nani huyo anashinda, kwani ni kazi gani inaendelea hii masaa. So hakukosangi challenges yeah. Na kuovercome hiyo yote ni kuaminiana, trust. Namwamini sana mume wangu, na hiyo ndo inafanyanga akiniambia amechoka, sema ni sawa tu, haina shida. Akiniambia yeah, trust na Prayers tu, bado naweza sema Mungu mbele.
Mungu mbele. Baba Grace, hata ningetaka kujua, do you face any, ni challenges gani huwa mna face wewe na your wife, na how do you overcome these challenges hadi mnakaa na mtu 4 years? Okay, kuna challenge, yes, but we are still together, very strong.
Okay, yote nitasema nirudie mengine amesema ni Mungu tu, kwa sababu kama si Mungu boma mingi zinaangukanga. Mimi huwa najipata saa zingine nimemkwaza, pia yeye huwa ananipata off guard kama nimechukua simu zenye zingine hazimfurahishi. Mimi saa zingine napeangwa kazi na wamama. Ukisikia sauti ya mwanamke ukiwa mwanamke unasikianga ai, kwani mimi nimekuwa siku hizi nasaurika. So saa zingine inakuwa challenge kwa sababu yeye atakuwa mgumu kwangu, nisichukue simu, kazi naitiwa na yeye bado anaharibu.
Okay, unafanya kazi gani?
So I'm a contractor, huwa najenga.
Oh, contract. Oh, okay, sawa.
Yeah. So kazi ya ujenzi mara mingi wa mama siku hizi wame upgrade, wanakuwa akijenga, wananiitia kazi. So wakati mama ameniitia kazi na mama ako hapa, saa zingine tunapangana masaa ya jioni. Nimefika kwa nyumba mapema saa 11 tunakuwa tumefunga kazi. So by 6 I might be in a room. Tukiongea na wao unasikia anasema kwani hamumalizani na hao watu wako kwa site?
Hey. Lakini kuna simu zingine mtu anakupigia simu almost saa 6, hiyo ni simu ya
So
Ya usiku.
kazi ya usiku ananiambia oh, na unasikia ni sauti ya mwanamke.
hiyo ni time yenye kuna koroga.
Ah.
Time kuna koroga, time kuna vitu zinaingia kwa site usiku. So hanielewangi. Lakini saa zingine unajipata utazima simu umuondolee hasira. Lakini ukiona unazima simu mahali kwingine kunaweza haribika. So you argue but you mnakuja mnasolve. Huwa ananielewa.
Ni sawa tu
Wow. Unajua the good thing is ukijua partner yako ako hivi na hivi, yani unamjua in and out, kusolve ni very easy, si ndio?
Yeah.
Na shida moja yake hutaimpata.
Of course.
Yake akiweka pale kwa meza huwezi ichukua, hana hapigiwi, unashindwa.
Eh.
Saa zingine unampatanga hata simu ni kama hatumiangi.
Sasa si niko huko mtoto kufua, nimefanya hizo vitu, sasa nitashughulika nani tena? Niko tu shughuli mingi.
Sasa yangu inamuumanga kwa sababu inakuwa busy.
Oh, inapigwa sana.
Yeah.
Mama
Hadi saa 6. Ah, kuna call ya saa 6.
you should work on it. Amefunguka roho, work on it. Waambie kama ni kukoroga, wajue tu kama watadu na mtu mwingine.
Masaa ya kazi.
Masaa ya familia you spend with family, but bado naona mko too strong. Ashakubali anasema ah, mimi nishazoea napigiwa sijui koroga imefika. Ingekuwa ni msichana tu atumeolewa juzi juzi, alafu unasema uko sure, twende huko, twende site.
Na tena ni vile namtrust, sijampata na scandal yoyote. Namtrust sana, namwamini.
Trusting your partner ni muhimu, si ndio?
Namwamini sana.
So hiyo 10K inaekea nani?
Ni mimi.
Okay, mweke.
Hata tutamwekea.
Sawa, mweke tu. Ala.
Mwekee, wow. Okay, sawa basi, haina shida as long as kwa
Yote itaenda kwa nini moja.
We decide.
familia eh.
We decide. We decide.
You decide what are you going to do with that 10K.
Hii ni pesa yenye tu kwa tumepangia, so tutakaa chini tutaifanyia tu hesabu.
Mtafanyia tu hesabu. Sawa basi. Sawa. Okay. Mama Grace, for 4 years, umeshika simu ya your husband?
Simu yake si kwa urahisi, si shindaniangi na simu yake.
Unashikaga ukiniletea. Unashikanga. Kuna saa zingine inapiga nikiwa bedroom.
Sisemi as in kushika tu hivi.
Sishughulikangi na simu yake. Unajua, kuna siku tushaikuwa na misunderstanding kwa sababu ya simu. And kutoka hiyo siku nilisema simu yake sitawahi shika kabisa kabisa. Kuna mwanadada alikuwa anaongeanga na yeye sana sana, kila saa nini naona tu message mara anampigia mpigia, but nikapatanga nini hawana uhusiano yoyote.
Hii maneno yote usimpe huyu.
Na
Nasikia na record.
nikonanga acha tu niongee.
Usinichomee na unajua tunaishi na wewe.
Si ni ukweli. Sasa hiyo ilikuwa ndo misunderstanding yenye nilikuwa na, karibu nikwe, yani sasa naweza kuambia je, okay, nilikuwa nafikiria mawazo yangu ilikuwa imeanza kufikiria vibaya, naona ni kama kuna wako na ka cheating hivi, lakini sasa nikiona mazungumzo yao nikaona ni watu wenye ni praise and worship, ni vitu tu za church na nini, so nikaona na kama ninge overreact, kama hata sijauliza ama kama sijapitia hiyo conversation vizuri, so unaona hapo tungeharibu, tungekuwa tumeachana ama tuharibu hii nini yetu, uhusiano yetu.
Hakutu.
So nikasema tena simu Sitakangi kushika simu yake.
Hutaki kushika? Wow.
Simu yake namwamini ni ya nini? Kutoka hiyo siku na kuna kitu ingine napatanga, so namwamini, so akae tu na simu yake.
Akae na simu, akae tu na simu yake. Ah, Baba Grace, na wewe nikuulize, 4 years together with their wife, hujiona ai leo ako na furaha ingine, ukasema hiyo simu walai akilala lazima ni chokore chokore. Umeshika simu yake?
Niseme.
Sema. Sema.
Okay, mwanzo tulikuwa tunasumbuana kuhusu simu. Lakini ikafika mahali mi nikaiangalia nikaona mara mingi hakuagi nayo. Inakuwa ikicheza na mtoto. So lakini pale mbeleni ni kama hakuwa anamalizana na wale wenye walikuwa wanamchezea wakati hatukuwa tumeoleka.
Unajua hata ukiolewa, okay, kuna wale tu wenye unaona wale wanakuanga tu wanafuata tu, so you have to take time.
Alafu nilikuwa naelewa tu kama vile tu nilikuwa namtafuta, bado alikuwa anasakwa na wengine. So nikaelewa kabla hajawaambia maybe hako decided kuwa na mimi. Wacha Mungu akubalie, na kwa sababu si kutangaza harusi ama tu kufanya harusi kwa church, so hakuna wenye walijua tumeoana. So nilimpea hiyo nafasi kwanza aende akichocha, akitoatoa wengine.
Lakini siku
Aende akitoatoa, wakati anachocha wengine, wengine wanamwambia umeoleka, sijaoleka. Sasa ni lazima kukikuwa na hiyo shida, na mimi nikaielewa. Shida ilikuja wakati alipata mtoto, watu wakaanza kumuongelelea, hii alipata mtoto hata harusi hakufanya. Sasa hapo ndio nikaamua wacha nisimame na yeye, kwa sababu nikikosa kusimama na yeye wakati huu ataona kama sikumchukua kihalali.
Wow, okay. Si Mungu tu. Enyewe God answered your prayer. Amekupea, nimesikia your husband had been very supportive.
Yeah, sana.
Time yenye at your lowest anasimama na wewe, and it's very rare kupata wanaume kama hao. Unapata mwingine anasema ah, mi huwa achana na yeye. Time kama yuko na grieving, mtu anasema ako tu kwa club anasema niko na stress zangu, but nimeona your husband is taking good care of you.
Actually, hata akasirike, kitu moja nampendea ni moja. Hata akasirike, hata tukuwa nimemkasirisha kwa njia gani, hajawahi kosa kuprovide. Haja, yani he's so supportive. Hata sijui niseme nini, nasemanga tu
Hata wakati atakosa kwangu, si ataenda kwingine na atapata.
ako tu supportive, yani.
So I have to stand with my family.
Yeah.
Okay, so I want to give you an opportunity. Tell your husband something good. Valentine next month. Mwambie tu kitu tamu tu, eh?
Wa.
Yenye hujai mwambia. Tell him.
Utaniambia kwa kamera na uniambiagi kwa nyumba?
Okay, wacha nijue. Mwambie kwa kamera, live live.
Guy, aki, hey.
Babe, niambie. Niamini leo.
Mimi nataka nikuambie my love for you haijawahi fade. Venye tu nilikuona ni hivyo hivyo. Na
Tokeni kwa barabara.
nataka tu ujue kwangu wewe ni blessing kubwa sana kwangu.
Well, thanks.
When I count my blessings, wewe ni mmoja wa blessings zangu.
Thanks.
I love you so much. Na macho yangu haiwezi ona mwanaume mwingine.
Oh.
Yani till death do us apart.
Thank you. Mi nimepata mwema.
Hata wewe tell your wife something more.
Si nimwambie tukienda home.
Hapana, mwambie live on camera.
Mi nimekuambia saizi hapa, kwa nini? Lazima useme mbele ya kamera.
Mimi na mimi nishuhudie tu.
Yes, pia mimi nimesema mbele ya kamera.
Okay, I have to say. Niliishi kutamani sana kuwa na mke mwema nikapata. Kama ni kuna mambo yenye ilinifanya nitafute mke, ulikuja ukayafaa na ukaingiana nayo. Sasa mimi nimekuwa na mke mwenye amekuwa akitimiza mambo zangu. Vile nilikuwa natamani sana kuwa na mke akinifanyia mambo kadha kwa kadha, kuniosha, kunitunzia watoto, kunifanyia kukua support kwa mambo yenye nimekuwa nikifanya. Nilikuwa natafuta pesa hazikuwa zinasimama, siku hizi zimekuwa zikitulia, zinafanya mambo zetu. So niliona nimepata, na
Oh.
hutawahi kosa langu likiwa.
Wow.
Wakati unakosanga unakosanga kwa sababu hakuna.
Asante sana.
Karibu.
Nakupenda.
Asante. Pia mimi nakupenda.
Watu tu wapendane. Wacha niwaambie fans wangu. Huku watu huku nje ni vile tu hawatokei kwa street.
True love bado iko.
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 Usiambiwe na mtu, oh, kwa kina ndoa ni kubaya. Hapana, usisikize.
Iko.
Simu unaona.
Tuwatume wakuje kwetu waone.
Ndio maana sasa nimeambia mkae kwa kamera waone, wakuwe kielelezo, eh? You tell them like you can even judge your smiling face, the way you're glowing. Siri ni gani ya glow? You have a very smooth face. Siri ni gani?
Siri ni Mungu.
Walai mnatuchochanga hapo kwa skincare, skincare routine na sisi tunapambana tu na
Imagine sijainunua mafuta ya kujibondoa.
Yes.
and you have a
I don't do
Yote.
shining face, imeglow, hauna kapimple.
makeup. Ni Mungu.
Hapana, niambie, okay.
Ah, ah.
Mimi unajua mimi ni
Saa zingine wacha nikwambie, ukiona mtu ameharibika sura inalingana na roho vile iko.
Aki siri ni Mungu.
Ni moyo. Ukichafuka unachafua sura. So kama ako na amani hawezi chafuka.
amani kwa kina ndoa.
Hey.
Peace, peace of mind.
Mtu asijaribu kuambia, oh, tumia hii skincare routine.
Ni peace of mind.
No. Peace of mind.
Yeah.
Okay, sawa basi. I've enjoyed. Tuta communicate na watu. Tuta keep on kuongea. Mimi nimekuwa encouraged, nikaona enyewe there's still hope. Nilikuwa nasema kwa kina ndoa vile nilikuwa nimeona kivumbi, nikasema huko kwa kina ndoa nikiona this side nageuka naenda hii, but vile tu nimewasikiza nimesikia mapenzi bado iko. People, you should be there, eh? Ukipata mtu ni wako, nimesikia rib yako imewekwa. Mungu alisema hii ni ya nani, hii ni ya nani, ngoja rib yako ikupate, mpatane nayo, si ndio? So the last opportunity I'm giving you guys is, unaona wale watu wanatuwatch pale wanaitangwa Doubting Thomas, ni wale wametusponsor, wakasema hii 10K and we'll pay this couple, but under one condition.
Each one.
Condition ni, you know you can't judge a book by its cover. Huwezi judge mtu na appearance yake. But mimi hii yenyu acha tu ni judge. Nimeona mmependana, mapenzi bado ni fresh.
Asante.
Unajua kuna wengine wakipata mtoto mapenzi inaenda kwa mtoto.
Na tunaenda mbali.
Nyinyi nimeona hadi you are spending sometimes to spend with their wife. But sasa I want to give you an opportunity. Same case, Baba Grace, I give you an opportunity. You go through your phone, we go through your phone, then we call it the day. I send you 10K. Naje, na hii jua.
Simu nakagua nini?
Hapo kwa simu unataka tukupatie simu ama unamaanisha nini?
Simu hamunipei. Vile tu nimewambia, hatuwezi judge ati you guys if you are.
Nataka kubadilisha simu zetu na 10K.
Ah, ah.
Najua simu zenyu ni expensive.
Sasa
Nimeziona. Mama Grace, simu ukitoa hivi, maybe kuna kitu your husband hajai chokora chokora, we want to see if you guys are truthful to each other. Aka nikatest tu kadogo, if you are faithful to each other, same case if you are faithful, nikipata nyinyi mko loyal, wala hiyo 10K nawapea.
Oh. Haina shida. Mi najua tuko loyal. Mimi niko loyal.
Hata mimi nimeona mko loyal, lakini mwenye amesponsor amesema Suzy, simu ndio kila kitu, msema kweli.
Haina shida. Hapo kwa simu, si babe, kuna kitu yoyote?
Simu yako tunapeana.
Si hakuna kitu tuna na yako? Ama umesemaje? Si umesema tuna exchange simu?
Nikupe yangu.
Lakini sasa hapo kwa kukupatia, lakini hatukupatii simu.
Siendi mahali, tuko tu na wewe hapa. So usijali for your security, muko na simu. Mimi tu nakusaidia. Maybe kuna, unajua watu wakipendana kuna vile siwezi angalia hiyo. Mimi niko hapa ku make sure that mko loyal kwa each other. Na don't delete anything. Don't, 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 don't. Don't delete anything. Hii ni test. Unaona vile Mungu tu atakuja tu aseme. So hii nayo vile
Hiyo ni kitu.
Oh my God.
umesema hujaipatana na mimi. So Mungu akasema unapatana naye leo, alafu 10K upate. So utaanza na simu ya nani?
Hiyo mtihani ni ngumu.
Babe, si upeane. Tuanze na yako mama. Tuanze na yangu. Shika, mi sina shida yoyote na simu.
Yangu.
Peana simu.
Hawezi potea nayo.
Ni wape yangu.
Okay. Sawa.
Sawa.
So nianze na ya nani?
Anza na yake.
Anza na yangu, haina shida.
Ladies first. Sawa, shika hii ya mzee. Umesave aje your man?
Nimemsave my husband.
Husband. Niunlock.
Mtihani ni ngumu.
Acha tu apitie, si ni haraka tu, hakuna kitu atapata. Yeah.
Sawa. Hakuna kitu.
10K unafanya sema tunafanya.
Eh? Tutaiplania tu. Hii 10K tunaenda nayo. Hakuna kitu yenye atapata. Siko sawa.
Kama atapata akaunti yako imejaa pesa. Na umeishi kunidanganya una kitu.
Hapana.
Eh?
Ah, bibi, hapana.
M-Pesa yako balance umeweka hapo ataona.
Kila kitu iko hapo, haina shida.
Okay.
Naona iko sawa. Hakuna kitu.
Who is Tony? Tony amekwambia hi mama, kamwambia hi too. Kakwambia sorry for the loss. Just know I'll keep you in the prayers, you and your family. Just know that I love you and I'll keep on praying for you. Kamwambia thank you. Who's Tony?
Tony ni rafiki tu, ni family friend.
Tony wakina Jimmy.
Hmm?
Tony wakina Jimmy.
Si, ni
Naona tukichelewa kwenda.
Hmm? Ah, tumemaliza hata. Hmm? Iko sawa.
Iko sawa. And 10K imeendea kina The Grace Family.
Lakini bado yako.
Niunlockie. Umesave aje mama?
Habi.
Your wife umemsave aje?
Oh, my wife. My wife too.
My wife. My husband, my wife. Mine.
Uwezekano wewe umebahatika kuwa utapata pesa. Yako akienda through ni pesa. Balance.
Sasa malize tu. Tuende. Hata tumechelewa kidogo.
Tumechelewa.
Tani unlock hii message iko hapa.
Kwa nini message zenye nimerock unaulizia?
Kwani kuna shida babe?
That's my privacy.
Si unlock.
Si ni privacy yangu baby.
Si haina shida.
Mambo na kazi na nini?
Haina shida, unlock tu.
Nikipata ni kazi naachana tu nayo.
Unlock tu. Hakuna shida. Na kwanza mbona umelock?
Si heri nikuwe nakufungulia wewe kuliko yeye.
Unlock tu. Si pia mimi nimepeana yangu. Akaangalia kila kitu na wewe.
Kama kuna mambo yenye na unlock tuone na wewe, lakini yeye hafai kuona mambo zangu.
Unlock tu kila kitu ikuwe wazi.
Zingine ni accounts zangu na ziko na mambo important sana.
Ni sawa, haina shida, lakini
Ndio.
Ni sawa, haina shida.
unlock tu.
Ni sawa, naweza jisomea, mimi sina shida.
Unlock.
Unaweza kuwa maybe ulikuwa unampeleka Maldives.
Hizi ni mambo zenye mtu hafai ku
Usidelete anything. Don't delete.
Unlock.
Okay.
Sijui na kama Mama Grace, kidogo kuna kitu nataka kuonyesha.
Don't know how you're gonna take this thing, but kuna message nimepata your husband amelock.
Ni umesonga kando na mimi yangu.
Ndio hii. Kidogo tu. Anakuja tu. Hi beautiful. Hi, how are you? Akamwambia I'm good. Uko aje? Niko poa sana. Kukumiss tu na wewe. I'm good, just chilling. Can we meet today, my love? Yeah, sure. At what time? At 2 p.m. Okay, baby. Can't wait to meet you. Pia mimi aki can't imagine the way you suck my dick.
Ebu, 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 ebu.
Sasa nikimaliza kusoma.
Kwani nini babe?
I can't. Kidogo tu,
Nini?
Ebu gojea,
kidogo, tulia.
Nini?
ebu tulia hapo. Kaa hapo kidogo.
Kwani umesoma nini?
Kidogo,
Mnaangalia nini?
Ndio maana unakataa kuunlock hizi messages.
tulia.
Kwani kuna nini? Kuna
Kidogo.
Ebu gojea, ebu tulia hapo
shida kweli?
Ah, hakuna shida.
kidogo tu.
Pia mimi aki can't imagine the way you suck my dick. Ah, stop. Stop it. Kama singekufunza ungewahi jua.
Bana, kama kuna kitu mnasoma si hata mimi nihudhurie sneak.
Yeah, unajua my wife wanasemanga hizo ni style za Illuminati.
Hebu kidogo, kidogo babe.
Ebu ngojea, ebu
Wachana na hiyo kasi ya mwanamke.
Kidogo.
ngojea kidogo.
Hebu kidogo.
I will
Hebu kidogo.
Ebu achana na hii simu kwanza
treat you like a king you are.
Si
kidogo.
I know my
niangalie chenye mnasoma.
Ebu ngojea. Hizi ni nini unasema?
love love you.
Ebu ngojea kidogo.
Love you soon.
Nasema kwa nani ama nasema nini?
Mimi naona ngojea, ebu tulia hapo.
Love you too.
Ati
Love you more. Kidogo tu, wachana na simu.
Hebu
Ngoja.
Achana na hii simu.
simu, hebu simu. Nini mnasoma kama siko?
Achana na hii simu.
Hakuna, si utulie.
Nini mnasoma kama siko?
Hapana.
Ni kitu tu, ni mambo ya kazi,
Yaani
Unamwambia nini na sisi tulikuwa
ni mambo tu ya kazi namuonyesha.
wachana na hii simu.
umetupata tukiwa pamoja tena mnaanza kunirushia mikono.
Wachana na simu. Hizi ni nini umeandika hapa?
Shida ni nini?
Hizi ni nini mnaongea hapa?
Ni nini? Tunaongea na nani?
We, hii ni
Hizi ni nini?
Umeona ni nani tunaongea na yeye?
kazi gani?
Ni za lini?
Kai, huyu ni nani kwanza?
Ni za lini?
Ati unajua mawefu wanasemanga hizo style ni za Illuminati.
Yani, Gai, ebu ngojea Gai.
Hebu nikwambie kitu moja. Hebu nikwambie babe, unataka kuniambia please, please, please.
Ngoja, elele, ebu ngojea. Ebu niondokee wewe. Ebu niondokee wewe.
Hebu nisikie kidogo tu.
Ebu niondokee. Kwanza ati Gai.
Wewe umekuja kutupata tukiwa na amani alafu unakuja
Sasa nimefanya nini?
Gai, Gai.
kutugombanisha tu.
Sasa mimi nimefanya nini?
Gai mwathani, Gai.
Nini mbaya sasa? Hebu babe, hebu babe, hebu kidogo, hebu kidogo.
Gai, hebu ngojea, hizi ni nini naona? Usiniite babe. Njeherera we. Hebu niondokee wewe.
Nini mbaya?
Unaniita babe nini? Hizi ni nini? Hizi ni nini? Baba Grace, nataka nikuulize hizi ni nini?
Sasa wewe umeleta shida gani?
Ni shida gani nimeleta?
Umeleta shida gani kwangu? Kati yangu umetupata tukiwa pamoja.
Kai, hebu
Hakuna kitu nimefanya
Mbona babe,
ngojea.
mimi.
una trust huyu mwanamke na wewe umekuwa kisirani kwa familia yangu.
Ati wachana na kasia. Ati wachana na kasia ya mwanamke.
Nimefanya nini?
Mimi unaita kasia ya mwanamke?
Tumeishi miaka 4.
Unaniita
Babe,
huyo ni Olimoreko.
umeamua kunigonga juu ya huyu mwanamke.
Ngojea. Huyu ni nani? Nataka uniambie.
Sasa ananigonga, goja, ananigonga kwa nini?
Wewe umekuja kuniingilia kwa nini? Umekuja kuniingilia
Si ni
Nataka
babe, hebu kidogo, hebu kidogo, hebu ondoka.
message, si ni amejisomea.
hebu ngojea.
Enda. Enda.
Usinishike, kuja.
Babe.
We kuja, wacha.
Babe, hebu kidogo.
Hebu usinishike.
Kidogo tu nikueleze, kidogo tu. Hebu nione chenye mnasoma.
Usinishike. Usinishike. Usinishike.
Sasa babe, ni nini? Wewe umekuja kuwa kisirani kwa familia yangu.
Kwa hivyo sijakuwa nikishika hii simu yako.
Kisirani gani?
Shida, shida, shida.
Goja, goja baba Grace, nimefanya nini?
Mimi nimechukua simu yako. Simu yangu imekuwa shida kwako. Imekuwa shida kwangu, kaamua tutenganishe.
Koike.
Hakuna kutenganisha,
Tutenganishe boma yangu.
Kai, mi yake hata siamini.
Familia yangu ya miaka 4 unakuja kutoanisha.
Kai.
Hebu kidogo.
Familia yako gani?
Babe.
Ndio, hebu ngojea kwanza, nataka uniambie, ngojea kidogo.
Babe.
Nataka uniambie hivi.
Nitakuelezea.
Huyu ni nani?
Nani mnaongelea nani?
Huyu ni nani?
Sijui nini imekukasirisha.
si umsomee, maybe simu si yake.
Sijui nini imekukasirisha.
Kwanza unamwambia wachana na hiyo kasia ya mwanamke. Mimi.
Nani? Si ni huyo alikuwa tunaongea na yeye, si mimi, si wewe.
Mimi.
Si wewe. Si wewe. Hebu soma message vizuri. Hata hizo message nani aliandika hizo message?
Nataka uniambie aje, huyu ni nani?
Nani aliandika hizo message?
Leo nataka uniambie huyu ni nani?
Hapana, mimi siko huko. Siko huko.
Nataka mimi nimekuwa nikikuamini, eh?
Sijaandika message. Sijaandika message hizo.
Nimekuwa nikikuamini.
Huyo asifanye tugombane.
Huyu kama si huyu singejua hizi mambo zote, na ndio maana unakataa ku unlock hizi messages.
Hapana, hapana. Hapana babe, babe, hapana.
Umekuwa hata unazilock.
Hebu nikuonyeshe.
Hebu gojea. Kwanza unamwambia can we meet today my love?
Hebu nikuonyeshe. Hebu lete simu. Hebu lete simu. Sijamwambia hivyo. Hakuna kitu kama hiyo nimeandika.
Hizo ni vitu gani sasa?
Babe. Hebu twende home.
Huyu ni nani?
Hebu twende home, ondokea huyu mwanamke.
Hatuendi nyumbani.
Hebu twende home, twende home, twende home please.
Hatuendi nyumbani. Hatuendi nyumbani tukajere wewe, usiniongeleshe wewe. Tuendi nyumbani, tunaenda na wewe wapi?
Please, please, nisikie, nielewe.
Tunaenda na wewe wapi?
Tumeishi miaka hiyo yote alafu nakuja kuja saa hii.
Nataka hiyo miaka yote gani? Usiniambie hakuna.
Hapana, hebu ona tunaibika kwa barabara.
Nataka uniambie, sitoki hapa kama hujaniambia huyu ni nani. Hakuna kuaibika, tunaibika hapa.
Hakuna mtu mwenye nimefanya
Si aibike, huyu ni nani? Wewe, mimi usiniambie tena. Huyu ni nani?
Please, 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 please babe.
Huyu ni nani?
Wewe mbwe da, hebu tuondokee wewe kwanza.
Sasa mimi goja, mimi ni
Kuja.
Kwangu wewe.
Kuja unisaidie.
goja.
Hapana, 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 hapana.
Lazima tujue huyu ni nani.
Mimi niko nataka ukuwe mcool.
Nataka ufanye hivi.
Cool babe, cool babe.
Nisikize, nataka ufanye hivi.
Cool babe, nikuelezee. Hizo message hata si za mwaka huu, hata kutoka tuanzane, miaka yote tumeishi na wewe, kama hizo message zimekuwa hapo, mimi sijaiziona.
Mimi hata siamini. Miaka 4. Miaka 4 nimekuwa nikikuamini, miaka 4, miaka 4.
Pengine ni za kaa tujaoana babe.
Yaani tumekuwa tunaomeleza tunaniita kasia ya mwanamke mimi hapana, usinibebe.
Please, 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 please babe, please. Ondoka wewe, umekuja kuharibu kwangu wewe, ondoka.
Sasa nini unanirusha?
Niondoke wewe, mimi usiniongeleshe wewe, usiniongeleshe. Mimi usiniongeleshe, usiniambie tuna quest nini hizi ni nini hizi ni takataka gani hizi?
Huyu amekuja kuharibu. Babe, unataka ku waste our years. Omari.
Huyo ni olimoreko. Hii ni takataka gani unaniletea?
My goodness.
Hizi ni nini? Kama si huyu singejua ukweli yote, singejua.
Hakuna ukweli uko hapo. Hakuna ukweli uko hapo.
Singejua. Singejua, kuna kitu yenye ningejua. Nimefika madhe juzi alafu unarudi unakuja nasikia hizi mambo ni gani?
Juu ya kusikia.
Na niko kwa slap again, nitakuslap tena, niondokee wewe, niondokee wewe. Niondokee wewe.
Unamwamini kwa sababu yangu.
Hebu kuja, kuja, lazima unisaidie kujua huu ni nani. Hebu niondokee, Jeherera. Lazima tujue huu ni nani.
Simu ni yangu. Si mimi ndio najua ni nani.
Hebu unlock hii simu.
Unlock. Wewe umekuja kuleta kisirani kwangu.
Sasa mimi nimeleta kisirani.
Simu unlock.
Nimefanya nini?
Huyu amefanya vizuri sana.
Umetutoka wapi? Umetutoka wapi sasa?
Amefanya vizuri sana.
Unajua kama ungekuwa umelock
Juu kama asanti sana. Kama sio wewe singejua. Mimi wacha kuniita babe na usiniite babe tena.
Unakumbuka mahali tunaenda?
Nimetoka kuzika madhe juzi.
Shida ni
Miaki sasa kama sio wewe singejua hii yote.
Mbona mambo haya yote walete kwa meza kwa nini? Walete kwa barabara kwa nini?
Singejua. Kai.
Ya nini? Sasa umekuwa shida kwangu.
Kimi unaweza nifanyia hivi miaka yote.
Anapona tu wewe. Babe, pole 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 pole.
Miaka yote Aki mimi aki Kai.
Pole, pole, pole. Hiyo hakuna kitu kama hiyo babe. Hakuna.
Mimi sikusikizi tena. Hakuna kitu nakusikiza.
Nisikie tu. Huyu ndio amekuwa mtu mwenye haaminiki.
Hapana, hiyo miaka yote. Hiyo miaka yote nataka nikuulize aje. Nataka nikuulize aje.
Haijakuwa hivyo.
Eh?
Haijakuwa hivyo.
Nataka nikuulize aje. Yaani mimi hadi naitwa mwanamke ghasia mimi.
Huwezi niamini, huwezi niamini. Si wewe, si wewe.
Kai. Mimi.
Si wewe.
Leo mimi unakuja kuniambia nini?
Ni mbele ya hiyo.
Mimi unaniambia nini?
Mbele ya marriage yetu na wewe babe.
Mi hakuna kitu ingine.
Please. Please. Hebu tuangalie ni za date lini.
Nataka tuongeleshe.
Fulani.
Nataka kujua huyu ni nani. Nataka kujua huyu ni nani.
Unakuja hapa kuingilia nini? Mambo yetu ya wili tutasolve peke yetu.
Unlock hiyo simu.
Ondoka.
Hebu
Unamwamini yeye?
Kama unataka vizuri, kama unataka vizuri, nisikize.
Unamwamini yeye?
Unlock hii simu. Nataka kujua huyu ni nani. Nataka kujua huyu ni nani.
Shida simu yangu inakuhusu nini? Si umeishi na mimi bila kuiguza.
Nataka kujua je.
Imeguzwa na mtu mwingine ikakuwa imeleta shida.
Nataka nikuulize aje. Eh? Nishaishika hii simu yako?
Hujai.
Sijawahi, si ndio? Ukikuja nyumba kwa nyumba kama umechelewa na kuulizanga umetoka wapi, si unaniambia tu umetoka kwa kazi.
Nimetoka job.
Yaani mimi Kaima aki akitulizika tu mamu juzi yaki.
Hakuna, hakuna, hakuna. Eh, na nimekuwa na wewe.
Hizi ni shida gani?
Nimesimama na wewe kama bibi yangu.
Hizi ni shida gani?
Si shida.
Unarudi unamwambia sijui nini, unarudi unakuja kuniambia nini? Miake usiniambie kitu. Oi Kai, miake mimi sasa kwa nini yake?
Na kama utanisikia mimi, kama utanisikia mimi babe, hakuna mtu mwingine utakuja kusikia.
Oi Kai. Oi Kai.
Please, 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 tulia, tulia twende home.
Ni kwa nini yake? Oi Kai,
Tulia twende home.
Nizike madhe juzi alafu nipate tena uko na
Tulia twende home. Tulia twende. Hata tutaenda kwenye tulikuwa tunaenda.
Kai, hapana, hakuna mahali naenda na wewe.
Twende home, please.
Lazima nijue huyu ni nani.
Kama unataka kudili na yeye basi mimi nimechoka na wewe.
Nataka.
Enda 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 kwake kama Unamwamini, sinamwamini, Sinamwamini.
Upiga. Hakuna mahali. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Enda kwa na yeye.
Hebu piga hiyo simu. Nataka upige hii namba.
Unajuaje kama huyu mwanamke ni lele?
Hapana.
Nataka kukuja
Hakuna lele, kama sio yeye ningejua. Kama sio yeye ningejua ukweli.
Kweli gani umejua?
Asante sana. Huyu hata huyu ni Mungu amemleta.
Unamwamini yeye?
Kwa sababu kama sio yeye singejua.
Unamwamini yeye?
Na unakataa ku unlock.
Enda mkae na yeye.
Hasia ya mundu muone.
Kama atakuoa
Mi usiniambie. Piga hii simu kama unataka hii mambo tusikizane na tuelewane. Nataka upige hii namba. Piga hii namba. Na ulete bag yangu. Piga hii namba.
Sasa imekuwa bagi yako na mimi tunaenda na wewe.
Hebu piga hiyo namba. Hura na beo.
Naweka loudspeaker.
Kama uniamini, yeye ndio unaamini sana, si ndio?
Ah, fanya aje? Piga hiyo simu na uweke loudspeaker.
Na kama si yeye.
Nimesema upige hiyo simu uweke loudspeaker.
Ndio maana unaona mambo zingine zinaendangwa na watu.
Ah, mi usiniambie.
Hello?
Ongea. Hebu Hebu ongea.
Hello? Nakuuliza. Uko?
Hebu niambie.
Uko?
Niko kwa shop, niko kwa shop.
Kuna vile hii simu yangu imekuwa na message zako. Na sasa kama kuna vile Unaweza kuja unitoe kwa shida yenye niko nayo.
Shida gani babe?
Eh?
Shida gani?
Hakuna shida. Hebu kuja, we kuja. Hebu kuja, hebu temuka na hapa chini. Home kidogo. Unaona hii barabara ya kwenda kwa kina Maina?
Aha.
Hebu shuka hapo tupite, tumite hapo.
Haya babe, nakam juu uko far.
Eh?
Nakam, nakuja.
Sawa.
Love, love, you've showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.